Muundo, mkuu wa wilaya ya Kilwa. Awali ya yote ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia RUWASA. Leo tumefanikiwa kusaini mkataba yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya kupeleka mradi wa maji safi kisiwa cha Kilwa Kisiwani. Kilwa Kisiwani kwa muda mrefu walikuwa wamekosa huduma ya maji safi na salama. Lakini pamoja kwa uchache wao tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kupeleka maji safi kwenye kitongoji kile cha Kilwa Kisiwani. Kisiwani kuna watu 956. Kwa utaona kwa uchache wa watu wa Kilwa Kisiwani, lakini bado Mheshimiwa Rais kaona kuna umuhimu wa kuwahudumia kutokana na mazingira yao ya ukisiwa. Kwa hiyo leo tumeweza kufanya mikataba na wale watoa huduma, sababu mradi utasimamiwa na RUWASA wao wenyewe.
Kwa jina naitwa Mhandisi Muhibu Rubasa. Mimi ni meneja wa RUWASA mkoa wa Lindi. Leo tuko hapa Kilwa. Tulikuja hapa Kilwa kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kusaini mkataba wa utekelezaji wa mradi wa kupeleka maji Kilwa Kisiwani, tukiyavusha kutoka ng'ambo ya pili kupitisha baharini na baadaye kuyapeleka kwenye kitongoji cha Kilwa Kisiwani. Mradi huu umechukua muda mrefu, na awali tulikuwa tumempa mkandarasi ambaye baada ya kuona utekelezaji wake ni wa kusuasua, basi tuliamua kuvunja naye mkataba, na baada ya hapo tuliamua sasa mradi huu kuujenga wenyewe. Lakini baada ya kuwa tumevunja mkataba na mkataba huu mradi umechukua muda mrefu, wananchi wa Kilwa Kisiwani walikuwa wamepoteza imani kwa kiasi kikubwa kwamba inawezekana mradi huu hautatekelezwa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na uongozi wa ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilwa pamoja na sisi, leo kuanzia wiki ijayo tumekuwa tukienda Kilwa Kisiwani, na leo ilikuwa sasa ni siku ya kuwathibitishia kwamba kweli tunakwenda kutekeleza mradi, kwa maana ya kwamba leo tulikwenda na wale wakandarasi ambao tumewaajiri kwa ajili ya kazi ndogo ndogo kwa ajili ya kwenda kusaini mikataba ya ujenzi wa mradi huo ambao utakapokamilika tunatarajia utanufaisha watu wapatao 900 wa kitongoji cha Kilwa Kisiwani. Kwa kuwa tumesaini mkataba na hivi karibuni tunakwenda kuanza sasa hizo kazi baada ya wenzetu wakandarasi kwa sababu baada ya kusaini mkataba tutawapa kipindi kama cha wiki 2 mpaka 3 kwa ajili ya kuanza kujikusanya au kufanya maandalizi ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo niwatoe hofu kabisa wananchi, pamoja na kwamba wanaona leo tumesaini tarehe 25, lakini kazi site zinaweza zikaanza baada ya wiki 3 baada ya kuwa maandalizi yote yamekamilika sasa na wakandarasi wako site rasmi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa kitongoji cha Kilwa Kisiwani wawe tayari kupokea mradi, watupe ushirikiano, tushiriki nao pamoja kuujenga huu mradi. Kwa sababu pia kuna utekelezaji wa huu mradi kutoka kuna kazi zingine ambazo hazihitaji utaalamu, kwa maana kama kazi ya kuchimba mitaro, kusogeza mizigo, kusomba maji, basi wajitokeze ili fursa kama hii ya kujipatia kipato isije ikachukuliwa na wananchi wa maeneo mengine, ili na wao basi wanufaike na huu mradi, kwa maana utakuwa umeongezea kipato kwa namna fulani. Lakini mwisho wa siku kubwa zaidi, lengo la serikali ni kuwapatia maji safi na salama. Kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia maji kwenye kisima ambayo yanaweza kuwa safi lakini sio salama. Kupitia mradi huu sasa wanakwenda kupata maji safi na salama. Na kwa jinsi tulivyojipanga kutokana na aina ya mradi tunaokwenda kuutekeleza, basi ni matarajio yetu kwamba ndani ya kipindi cha miezi 6, kwa maana kuanzia hizi sasa mpaka kufika mwezi Oktoba, mradi huu tutakuwa tumeukamilisha. Na kama unavyoona hapa, bomba zote za mradi wote tumeshazinunua, ziko eneo la kazi. Kwa hiyo kitakuwa tu ni kazi ya mtu wa kulaza mabomba, kuchimba mitaro, kuja kuchukua hapa bomba na kuzilaza. Fundi wa tenki mmemwona kule site amesaini mkataba, yeye kazi yake ni kujenga tenki, kujenga vilula, lakini na kukamilisha nyumba ya kusukuma mitambo. Lakini pia tumesaini mkataba kwa ajili ya mtu ambaye atakuwa anatupa vifaa vya ujenzi, kwa maana ya nondo, mchanga, simenti na matofali, ili kazi zingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo ni matumaini yangu sasa wananchi wa kitongoji cha Kilwa Kisiwani wana wao wanakwenda kuwa sehemu ya wananchi wengine wa maeneo ya Kilwa vijijini ambao tumekwisha kwenda kuwa tumewafikishia huduma ya maji safi na salama.
Kwa majina naitwa Denisa Venas Pagula. Mimi ni Mkandarasi ambaye nimepewa kazi hii na RUWASA mkoa wa Lindi katika wilaya ya Kilwa, Kilwa mjini na Kilwa Visiwani. Kazi nitakazozifanya, nitajenga tenki Kilwa Kisiwani, nitajenga DP Kilwa Kisiwani na pia nitakarabati ofisi Kilwa mjini. Lakini mradi huo, mkataba wangu ambao tumesaini leo na tumekabidhiana una muda wa miezi 3. Lakini hiyo miezi 3 ninatarajia mimi binafsi kama mimi, sitaki kuwaangusha RUWASA, sitaki kumwangusha rais ambaye ametoa fedha yake, rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan, sitamwangusha. Ninatarajia kutekeleza mradi wangu mimi ndani ya miezi 2 nitakuwa nimemaliza kazi zote. Na pia mradi wangu una takribani shilingi milioni 24. Kwa ninaahidi Wanakilwa kwamba nitafanya kwa ufasaha, nitafanya kwa umakini. Ndani ya miezi 3 watakuwa wanachota maji katika eneo lao la Kilwa Kisiwani.